Yule Warda ndio sitaki kukutana naye. Basi Babu Sefu nilikwenda hiyo pita wiki ya kwanza, wiki ya pili. Siku hiyo nikasema ngoja nimpigie simu Kunjani. Nikampigia simu Kunjani. Pigia simu Kunjani, vipi Manikadiole, poa bwana, vipi? Toka siku ile ndugu zako nakutafuta hujaonana nao. Nikamwambia mimi nishaonana nao bwana, nishakwenda mpaka kwao Belleville. Ah, ushaenda mpaka kwao eh? Mimi sijawahi kwenda bwana, kila siku anataka nende sio. Nikamwambia basi kama ushaonana nao sio, lakini jana Buji alinipigia simu. Nikamuuliza akakwambiaje? Anasema bwana wewe mbona huwapigii simu? Nikamwambia basi leo nitawapigia. Anambia poa Manikadiole, lakini Manikadiole nakwambiaje ndugu yangu? Azizi na Buju achana nao. Azizi na Buju achana nao Manikadiole, mimi ndo nawajua. Nikamwambia unawajuaje? Anaambia yani hawana shughuli wanaoipenda kama robbery na hijacking. Yaani wanapenda ukabaji na kuteka magari, wizi wa magari.
Magari.
Anaambia Kunjani, bwana achana nao Manikadiole wajomba. Nikamwambia poa Kunjani bwana. Anaambia narudia tena Manikadiole bwana, achana nao ndugu zako hao. Halafu jengine nalokuambia kutokana umeniambia umeenda mpaka kwao, magari wanaoendesha usipende kupanda ndugu yangu, manake siwaamini. Hata lile gari letu mimi hata sasa hivi silijui. Wao wamesema wameliuza lile, wamenunua jengine. Hilo jengine mimi hata kuliona silijui, wanaendesha wao tu, na wakija nalo hapa hawakwambii kwamba hili ndo lile gari tumenunua.
Sijui.
Sasa mimi na mambo yangu siwezi kufuatilia gari, na mimi siendeshi wala sehemu zangu za kazi ninazokwenda sina ulazima wa gari. Lakini ndugu zako wamebadilika kinoma. Usione ukicheka nao ujue unacheka nao. Usiwaone alafu mili yao midogo. Manikadiole. Yaani ukicheka nao unacheka na wale majambazi original wa kibongo bongo. Ilibidi nicheke. Akaniambia Manikadiole unacheka? Wewe waone vile vile wadogo wadogo tu lakini hawasikii ile mbaya. Wote wale wawili. Nikamwambia poa Kunjani, shukrani bwana kaka kwa kunieleza hivyo eh. Poa. Manikadiole, unamkumbuka mtu mmoja? Nikamwambia nani? Kuna mtu mmoja anaitwa Rashidi Katobo. Unamkumbuka? Nikamwambia mimi namkumbuka, si ndio alotupokea gugu letu eh. Yaani yule pia alikuwa ni michezo yake na ndio alomfundisha Buji. Unajua Katobo kafia wapi? Nikamwambia sijui. Katobo kafia Port Elizabeth. Na ndio hiyo michezo sasa hivi ndio Buju anaoicheza hapa Cape Town. Sasa ndugu yangu, usipende kujichanganya nao. Kama wamekupeleka mpaka kwao, hapo kwao paone kama choo. Nikamwambia poa Kunjani kwa ushauri wako bwana. Vipi ndugu yako nani Bunju? Nikamwambia Bunju yupo Raya, yuko nini mining bag. Akaambia poa ndugu yangu, mimi bwana, mimi siwezi kukufunga kamba wala siwezi kukufunga pingu. Nikasema wewe ndugu yangu usitembee usende huku, wale ndugu zako na wao wewe ndugu yao, lakini nakwambia usiwazoee, lolote linaweza kukutokea. Nikamwambia poa Kunjani. Mambo ya Babu Sefu hiyo kichwa kinaniuma, naona huyu Kunjani huyu. Huyu Azizi alivyonipeleka kwenda kunionyesha kule kwenye sehemu yake ya biashara, na huyu Kunjani anaona mbia, na wale hawakunificha. Naona Babu Sefu yani hakuficha kitu, kwa sababu anaona sisi tukimficha Manikadiole alafu litakapokuja kutokea itakuwa lawa, ngoja sisi tumweke wazi, kama atakuwepo na sisi litakalotokea ajue mwenyewe ni kiumeni hiyo.
Alikwambia ukweli lawama. Kiume ajue jinsi ya kutatua tatizo lake.
Yeye mwenyewe kivyake. Nikamwambia Kunjani poa bwana, mimi niko Rylands huku. Anambia poa bwana, kama uko Rylands ndugu yangu mzima, mimi nashukuru sio. Nikamwambia poa Kunjani.
Endelea kutia maji eh.
Mimi nimekaa Babu Sefu pale, nafikiria yani hii inakuwaje maisha haya, watu kama hawa ndugu zangu hawa na matukio yao.
Mm.
Kwenda zangu kazini, naamka asubuhi, maneno kazini. Lakini sasa kumbe vile ninapokwenda kazini, wale ndugu zangu wanaona mimi nawakataa. Kila mara wanampigia simu Kunjani. Kunjani yeye ananitumia mimi salamu katika peja kwamba Mani Kajole, ndugu zako bwana wanakumisi sana. Sasa mimi nakuwa ni ule muda kwenda nikaongea nao na simu, naona tutaongea maneno mengi. Sasa mimi sitaki kwenda kuongea nao wale, kwa sababu mimi nawajua mimi walivyo. Kumbe wao sasa katika akili yao wanaona mimi nawakataa, kumbe siwakatai, najiuliza. Yaani naacha zile siku zende ili niwe najiuliza kizuri kipi na kibaya kipi, au ndo uoga wangu ndo umaskini wangu. Basi mimi nakwenda zangu kazini, narudi siku hiyo nikasema ngoja nimpigie simu Buju. Kampigia simu yule mwanangu. Oya vipi Mani Kajole? Poa bwana. Bwana leo rafiki yangu sitakufuata bwana. Sitakufuata, sio nitakufuata Rylands. Kuna mizigo yetu tukachukue mitatu, alafu twende nayo home. Sio. Sitakufuata Rylands, kuna mizigo yetu tukachukue mitatu. Wewe utachukua mzigo mmoja, Azizi mwingine na mimi mwingine, je nayo home. Nikamwambia poa ndugu zanguni. Basi unaambia Babu Sefu akaniahidi bwana, sitakuja Rylands saa 2 usiku, tusubiri pale pale ulipotusubiri. Mi Babu Sefu nikatoka geto kule nikaja pale Golden Plate nikawa nawasubiri pale mpaka saa 3 ndo anakuja pale. Wamekuja na gari yao mpaka pale 2.8 Toyota single cabin. Vipi hapo Amani Kajole, sasa vipi tunakwenda? Nikamwambia tunakwenda ndugu yangu. Wapi kwani tunakokwenda? Anambia sisi tunakwenda Somerset West. Nikamwambia no sweat, twendeni. Bwana, lakini huko sisi hakuna kitu tukio baya, kila kitu sisi tushapanga kiko, kila kitu clear tu. Sisi tukifika tunachukua tunaondoka. Nikamwambia twendeni. Hata siku moja Babu Sefu huko Somerset West sijafika. Kuka yangu Cape Town. Kweli mimi nikaingia nikakaa katikati, Buju anaendesha, Azizi yuko huku, single cabin tu. Mpaka Somerset West. Mpaka tunafika huko Babu Sefu imeshakuwa ni saa 5:05 hivi. Mwenye Buju anambia haina haja tuendeshe spidi bwana, navuta vuta muda. Kweli mpaka tufika huko Babu Sefu gari ikaingizwa ndani ndani ya mitaa hivi cha cha cha. Kweli fika sehemu gari ikasimama, nikashuka mimi, akashuka Azizi. Buju akabaki kwenye ile pick up. Mara Azizi yo tata tata namuona daba katia ufunguo kwenye gari. Pa. Kweli ya hivi nasikia pumwe. Gari imezima. Kafungua tap kaingia ndani. Mimi nimekaa kando kwenye mti, nimejificha kwenye mti. Mara nasikia ile gari imewaka. Prum. Ti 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 inanguruma. Anatoka Azizi anambia Mani Kajole, ingia. Babu Sefu naomba angalia huko, nikaangalia huko, anambia poa Mani Kajole. Kweli mimi nikaingia ndani ya ile gari nikafunga mlango. Anambia usitoke kwanza, usiondoke. Sasa mimi nimekaa kwenye side mirror namwangalia, namuona karuka gari ya kwanza, ya nyuma yangu, ya pili, ya tatu. Namuona nayo anafungua ile gari. Ba, kaingia ndani, mara kawasha na ile gari. Nilopanda mimi ni BM 320 ndogo. Ile alokwenda kupanda pale kenda kapanda Opel. Huyo naona anapita kando yangu, kupita kando yangu kateremsha kioo, anambia Mani Kajole twende zetu. Ndio ananiambia hivi Buju naye na ile pick up huyo kaongoza na mimi tunatuongozana sasa barabarani. Wako mbele mimi niko nyuma nafukuzana mpaka kwao Belleville.
Kufika mkewe yule Buju ndo katoka juu kafungua geti. Tunaingiza gari zote zikaingia ndani. Kafunga geti bwana. Anashuka naambia sasa unaona Manikadiole bwana. Si mambo yetu sasa hivi ndo kama hivi kidigitali tu. Hamna haja ya kuminyana wala nini. Ukitaka kuminyana ikiwa bahati mbaya sisi hatuelewi. Mimi Babu Sefu huyo nimeenda sikuchukua bunduki, sikuchukua chochote. Lakini kumbe wale watoto wote wana bunduki. Yaani ile wamenifuata na ile pickup, kumbe ile pickup nayo wameshatoka kuipiga.
Ndio bwana.
Mimi naona labda ya kwao, kumbe wameshaipiga na wameshabadilisha plate number na ndo wamekuja nayo kule.
Eh, kwao
Kimya kimya. Sana muuliza Buju hivi hivi, anambia ah, si Manikadiole ulivyokuambia tunakuja kule wenyewe tulikuwa tunatoka kazini. Basi Babu Sefu ule usiku pale sikulala. Hiyo kongoroa kongoroa hiyo. Kongoroa kongoroa kila kitu. Lete nini ile ya
huko. Eh,
fungua sijui engine mounting ile, toa ile engine yote weka kando, vuta weka kando. Toa fungua engine mounting hizo Manikadiole, fungua yote, kata propeller kwenye gearbox. Toa pale kwenye gearbox manake si automatic. Toa kwenye gearbox, ache hivi hivi. Weka kule kando. Mpaka asubuhi Babu Sefu, yani ile gari nyeupe. Fumua fumua yote madashboard mule, vitu vitu vyote vya mule kwenye dashboard, imebaki bodi tu mpaka asubuhi. Rimu zote ndo za kwanza kwanza ondoa. Da. Mimi mwenyewe Babu Sefu niliangalia nikaona watoto mbwa hawa. Soma siara. Asubuhi tunaona imekuja gari ya kutoka scrap yard. Tukainua ile gari bodi mbele, tukaweka vitairi, tukashika bodi nyuma, ikawekwa vitairi, ikavutwa hiyo, ikapakizwa kwenye roli, ikapakizwa na nyingine. Vitakataka vingine vikatupiwa mle ndani, hiyo ikaenda scrap yard.
sasa vilikuwa vionekani vikitolewa ndani sasa.
Kutoka ndani ya ile nyumba.
Ah,
Ile nyumba iko sehemu iko peke yake ya mwisho. Alafu ameipiga chata la garage. Atlas garage. Lakini mimi Babu Sefu nina wasiwasi kinoma. Ndio maana nakwambia South Africa ni nchi ya kila mtu anajiangalia mwenyewe.
mwenyewe
Yaani
hakuna mtu amfuatilia mwenzake.
hakuna, ni watu hawataki mambo hayo kwa sababu mambo hayo yanasababisha matukio ya ajabu yani. Mimi mwenyewe nashangaa nimekaa pale lakini hakuna hata mtu mmoja anayetoka sijui vile kujuana nao watu wa pale hawajuani. Wale wanawake wenyewe pia katika nimekaa nimeshakuja kama mara nne mara ngapi hivi, pia mazoea na mtu pia hawana. Mimi mwenyewe nikajiuliza nikasema da, hawa watoto wamefikia hatua hii hawa wawili hao.
Hatua hiyo.
Basi siku ya pili asubuhi tu nikamwambia Azizi, bwana mimi rudisheni Rylands bwana kule kwangu kule. Ah, Nikadiole bwana, mbona unakuwa na wasiwasi hivyo? Naambia sio wasiwasi. Tunapiga miguu yote miwili miwili. Kule pia ninahitajika, kama huku nyewe mnanihitaji ujue na kule watu wananihitaji vile vile. Sasa unatuambiaje? Naambia mimi sina la kukwambieni ndugu yangu. Mtajua nyinyi wenyewe. Ah, no sweat bwana Manikadiole sio. Yule Azizi kapanda zake juu huko kurudi ananitia shilingi